Judges chapter 6 mstari wa 11. Kisha malaika wa Bwana akaja na akaketi chini ya mwamba wa Ofra ambayo ilikuwa ni ya Joash the Abiezrites. Na mwana na mtoto wake Gideoni alikuwa akisiaga ngano akiwa amejificha asije akaonekana na Wamidiani. Mstari wa 10 na ndio wa 12 na wa 13 ambazo nataka tuzungumzie. And the angel of the Lord appeared unto him and said unto him, The Lord is with you, thou mighty man of valor. Verse 13. And Gideon said unto him, O my Lord, if the Lord be with us, why then is all this befallen us? And where be all his miracles, which our fathers told us of, saying, Did not God the Lord has forsaken us and delivered us unto the hands of the Midianites? And the Lord looked upon him and said, Go in this thy mighty, and thou shalt save Israel from the hands of the Midianites. Have not I sent you? Praise the Lord. Na natamani niongee maneno kidogo ya kiroho ambayo itatusaidia kuelewa tuko wapi. I just want you to turn to your neighbor and ask him, where exactly are you? Uko wapi hasa? By the way, uko wapi? Uko wapi hasa? Where are you exactly? So I'll be talking about where we are, mahali ambao tulipo katika ulimwengu wa kiroho. As I said from Sunday, nilianza kwa kusema dunia hii iko na sehemu mbili ambayo hazionekani, ama tatu, ingawa wengine wasema ni saba, na pia za saba zipo ambazo hazionekani. Lakini katika hizo zote saba ama tatu ambayo wanajua tatu ama mbili, moja pekee ndiyo ambayo inaonekana, zingine hazionekani. Praise the Lord. Kuna yale ambayo yanaonekana na kuna zingine ambayo haziwezi onekana. So in this case it means kile ambacho tunaona hata hakifiki nusu ya ambacho hatuoni. Na maisha tunayoyaishi, tunaishi maisha ambayo kuna mengi hatujui, ambayo labda tungeyafahamu tungeenda mbali, ama tungekuwa mbali, ama tungekuwa afadhali. But by the reason that we don't see them, that's why we are not much better from who we are. Bwana apewe sifa. So ninapozungumzia hii kutokana na maandiko ambayo tuliyoyasoma, ninapozungumza haya nikiangalia maisha ya mtumishi wa Mungu Gideoni, Mungu alimpata katika maficho ambao alipokuwa amejificha. The reason why alijificha ni sababu ya Wamidiani ambao walikuwa wanamkimbiza, ambao walikuwa wanawatesa. Ingawa wamevuna ngano kidogo, hiyo kidogo wanaivuna na wanaikulia chini ya pango. Bwana apewe sifa. Meaning ya kwamba ilikuwa mateso, ilikuwa uchungu, ilikuwa shida, ilikuwa kuteseka na kusumbuka katika maisha yao, na hawakupata afueni hata kidogo. But in this case, wakati ambapo Mungu anampata malaika wa Mungu ama mtume wa Mungu, anapompata anamwambia mtumishi wa Mungu, mtu mkubwa wa Mungu. Fikiria ile kitu ambayo inasumbua Gideoni kwanza ni kuitwa mkubwa, akijua ni yeye mdogo. Lakini aliposikia mtu mkubwa alimuuliza swali hii, huyo Mungu ambao unasema ni yule tumeomba na hajatusikia, ni yule ambao tumemuitisha vitu na hajatupea, Ametuachilia tuteseke mpaka tuangamie katika mikono ya Wamidiani. Meaning ya kwamba ni kama hayuko, sisi tulishaamua. It's like God is not listening to us. It's like he's not there, na hatusikilizi na hayupo. Praise the Lord. It's like tumesha conclude Mungu anakuanga hivi, haongeangi sana na azungumzi na watu wake sana. By the end of the story, the only thing that the angel is trying to help this man understand is that mumeishi kwa kile mnachokiona, but there is something that you don't see ambayo imesababisha Mungu akae vile ako, ama dunia ya kiroho ikose kurespond the way it has not responded. But in this case, malaika anamtazama alafu anamwambia sasa ni mimi nimekutuma. In other words, the authority that will start to work from right now, it is coming now from another realm. Bwana apewe sifa. Inatoka katika nchi ingine, si authority ya kawaida, si mamlaka ya kibinadamu tena, si mamlaka ya mambo ama ya vitu ama ya hali ambayo inaonekana. But in this case, ni mamlaka inayotoka katika another world. Bwana apewe sifa. As long as inatoka in another world, there must be a success. Don't worry, usijali. Amen. Sasa anamwambia, si ni mimi ninaye kuambia ambayo sitoki duniani kama mlivyo duniani. Bwana apewe sifa. Sitoki duniani kama mlivyo duniani, ninatoka nchi ingine. Gideoni hakuamini bado. But then the next verse ambao hatujasoma, maandiko inasema akaamua aanze kufanya mambo ya kiroho, aanze kushughulika na rohoni, aone kama itafanya kazi. Now ana shift kutoka kano, anaanza mambo ya kiroho, na mambo ya kiroho ni mambo ambayo haieleweki. In other words, ameshift mawazo yake na fikra zake na ameanza kuingia katika nchi ingine, nchi ambayo hiyo inaingiangwa na sadaka. Ni nchi ambayo milango yake ni madhabahu. Hakuna ulimwengu wa rohoni ambapo utawahi ingia bila madhabahu. Hakuna wakati Mungu atawahi zungumza bila madhabahu. There must be an altar. And it is this altar that will start to connect you to the spiritual realm. In the book of Exodus chapter 19, kuanzia mstari wa 13, kuanzia mstari wa 13, 14 ukiteremuka, inasema hivi: enda unitengenezee madhabahu. Enda unitengenezee nini? Madhabahu. Kwa nini unatengeneza madhabahu? Mungu anasema utakapotengeneza haya madhabahu, utakachoitisha katika ile madhabahu, utakayoyasema katika ile madhabahu, itaanza kufanyika, itatimia. I God nitakuwa nakuja, tunazungumza na wewe katika madhabahu. Bwana apewe sifa. Tutakuwa tunaongea na wewe katika madhabahu. Mungu akaambiwa enda utengeneze madhabahu. Regardless ya kama utatoa sadaka ama hautatoa, but God is saying I need an altar. Praise the Lord. Because the spiritual realm, there must be an altar ambayo itakayofungua milango, ambayo ni mlango utakao kuelekeza katika dunia ya mahali unafaa kusucceed ama kufail. Meaning if you are not accessing the other world, you are living a blind life. It means you shall not succeed, you shall not go anywhere. Hakuna kitu utafanya kifanyike. Hata ukiomba maombi haitapita. By the reason that the only reason why itapita is by the reason of the altar, ambayo hiyo madhabahu inakusaidia kuconnect to another world. Bwana apewe sifa. Sasa Mungu akamwambia, nimesha kuambia, lakini Gideoni akaamua, wacha nianze safari ya rohoni. Gideoni akaanza safari ya rohoni. Safari ya rohoni imejawa na maajabu, because it is something that goes beyond normal. Is actually abnormal. Amen. Hey. Safari ya rohoni ni abnormal. Wale watu ambao tunawaitanga wenda wazimu ni kuhama, walihama duniani. Wanaishi dunia ingine, because the world of spirit is abnormal world. It's not a normal world. It is a world mahali mambo haifanyiki kama hapa. Ni mahali ambapo mambo ambayo inafanyika, it does not follow any protocol. It doesn't have a pattern. It doesn't have a route. It doesn't have a way. Meaning, ukifika rohoni hakuna njia.
Ukifika rohoni hakuna order. Ukifika rohoni hakuna mpangilio ya mambo. The moment you enter in the spiritual realm, the things happen in a certain way that no humanity can understand. Hakuna mwanadamu anaelewa, hakuna mtu anajua ni nini inafanyika. But when they start to happen in the spiritual realm, the only person that understand it is the victim. Ni yule ambaye anayoyafanya. Ni yeye anakuanga anaelewa ni nini inafanyika. So this time Gideon is beginning a journey. Na safari ambayo ameamua kuanza ni safari ya kuingia rohoni. Bwana apewe sifa. Akamwambia Mungu, jameni, kama basi ni kweli hivyo umeniambia ya kwamba nitafanikiwa, na umesema umetoka hiyo dunia ingine ambayo mimi sijui, let me start a journey ya kujiconnect na hiyo dunia, nianze kufanya kutoka katika dunia ya kawaida, nione kama hivyo unasema mambo itakuwa. The abnormality of the spiritual world is so strange because things that cannot happen in a normal way, they happen in the spiritual realm. Bwana apewe sifa. Vitu ambavyo haziwezi kufanyika katika kawaida, mambo ambayo tunayoyaita miujiza katika ulimwengu wa kiroho is normal things which becomes abnormal in this world. For example, I say again, there is no way David angeua Goliath. It is abnormal. Si kitu kawaida. It is not normal. But the reason why he has to die is because the war is spiritual. The war is not physical. So before tuingie katika hali ya kutenda matendo ya kawaida ambayo italeta results ambazo zinaonekana kama ni kawaida, Bwana apewe sifa. Before we go to that, we must first of all win the battle in the spirit. So Daudi anamalizana na vita rohoni kabla hajakuja katika vita ya kawaida. Bwana apewe sifa. So the moment walikutana, Daudi akasimama pande ile na Goliath pande hii ingine. They first of all engaged in the spiritual matters. Hawakuingia vita bila kwanza kuingia katika spiritual matters. If you read this scripture, itakusaidia kuelewa. The first thing, wakati Goliath alimuona, alimuambia Daudi, tafadhali kijana, if ningekuwa Goliath, ningechukua mkuki nimalize Daudi kabla sijaingia kwa hiyo vita ingine. But the mistake alifanya, alishift from normal world, akaingia in the spiritual world, mahali ambapo Daudi alikuwa giant katika spiritual realm na Goliath alikuwa mtoto mdogo katika ulimwengu wa rohoni. Praise the Lord. So alishift akamwambia Daudi, kulingana na miungu ya Wafilisti, meaning tunatoka katika kawaida kwanza tuingie kwa miungu. Praise the Lord. So kulingana na miungu, sasa tunapoingia kwa vita kwanza tutasaidiana hivi. Ni miungu inapigana, sio sisi. Akajikosea because Jehovah does not lose any battle. Praise the Lord. He does not lose any battle. But now, alipomwambia miungu yetu ya Wafilisti, kumbe ni wengi, wanakuanga wengi, ninakulaani na nyama zako zitakuliwa na ndege wa angani. Alipomaliza kusema haya, alikuwa so confident by the strength and the power ambao alikuwa nayo, ya kwamba nikimalizana na Daudi, si kwa msaada wangu, si kwa nguvu ambao nilio nazo, sio kwa mashete ambao nimebeba, na ni Goliath saa hizo anaongea haya, nitakuwa Daudi tumemalizana na yeye kupitia msaada wa Mungu, si mimi. Meaning the battle is shifting from what you see. It is shifting to something else. Bwana apewe sifa. It takes time for us to understand that the battle is not carnal. The battle is spiritual. And unless we switch to the spirituality, we shall not win this battle. Bwana apewe sifa. Unless we switch, tutoke katika carnality, tuingie katika spirituality, we shall not win the battle. In this world tunatafuta pesa, tunatafuta mali, tunatafuta kazi, tunatafuta vitu. But I have a special thing to tell you. The world of spirit, if you are in a certain position, unaweza kukula na kukunywa bila kufanya kazi. You can eat, you can drink without work.
Unaweza kuwa nayo, unaweza ukapata. The world of spirit can provide by itself. In the book of Matthew chapter 6 verse 30, 31 and 32, it says this. What does it say? Msijisumbue, mtakula nini, mtavaa nini, mtaishi wapi na mtakuwa wapi. Why? Kwa nini tusijisumbue? Anasema kama ndege wa angani wanakula na wanakunywa wanalala na hawatafuti na wanapata, then nyinyi si mko wa maana na haja sana kuliko ndege wa angani. Praise the Lord. Msijisumbue. Meaning the world of spirit can provide to you what you need even beyond the normality.
Amen.
It is where the abnormal things happen. It is where we switch out of the normal things. The normal things ni ufanye kazi ukule. But in the spiritual realm, unaweza kosa kufanya kazi na ukule.
Amen.
Because it's the world where there is no protocol. It is the world where there is no order. It is the world where things does not happen in a normal way. So unaweza ishi bila kazi, unaweza ishi bila chakula, unaweza ishi bila yeyote wa kukusaidia, unaweza ishi bila mzee in the world of spirit and still excel and succeed. Praise the Lord. Daudi alikuwa amechukua mawe na akachukua kitu ingine. Daudi ingawa amebeba silaha ambayo sio silaha, actually is not a weapon. But now the problem is Daudi akona understanding ya kwamba even though naonekana mdogo, but in the spirit, in spiritual realm kuna mahali nimesimama ambapo mimi ni mkubwa kuliko vile wanavyoniona. Bwana apewe sifa. So the reason why I'm engaging myself in this battle is because I know who I am in the spirit. Najua mimi ni nani katika roho. So I am engaging in the battle ambayo kila mtu anaweza bet nitashindwa, but I know who I am in the spirit. I can't fail because Jehovah will never lose this battle. Praise the Lord. So ana engage in the battle. Baada ameambiwa na Goliatho, hapa tunapigana ni miungu inapigana. Then na yeye anasimama anasema, wewe na wewe utajua Jehovah. Praise the Lord. Jehova ambaye ni roho. Jehova ambaye ni nini? Jehova ambaye ni roho. Utajua leo Jehova Yahweh Elohim ambaye ninayemwabudu, because hivyo umesema, umeshift vita, sio sisi tunapigana tena, bali vita sasa ni miungu, Jehova na miungu wenu. Sasa tunatoka katika ukawaida na tunaingia rohoni. Now the problem was this one. Goliath hakuwa tayari rohoni, hakuwa na silaha ya rohoni, lakini Daudi amebeba mawe. Silaha ya rohoni ni kile kitu ambacho kimetengenezwa na Mungu. Mawe ambayo hakujitengenezea Daudi amebeba. Lakini Goliath amebeba silaha ambayo amechapa na mawe, ikawa sharp, ikawa spear, ikawa kitu. So amebeba spear ambayo amejitengenezea, lakini Daudi amebeba kitu ambayo imetengenezwa na Mungu atakayemsaidia. He must overcome this battle because he is ready, na the battle is spiritual. Bwana apewe sifa. Gideon akaamua, I am now engaging myself to the spiritual world. The only way to engage in the spiritual world, it is working on the altar. It is kuanza shughuli za madhabahu. Bwana apewe sifa. Akaanza shughuli za madhabahu. Akaambia Mungu, gojea kidogo, wacha niende nikafanye shughuli za madhabahu. Maandiko inasema akachinja mbuzi haraka na akapikia Mungu mikate. Mungu anapenda mikate sana. Akapikia Mungu mikate na akatengeneza sadaka na akatengeneza kambuzi. Akakuja kama amebeba. Alipofikisha mbele ya Mungu, Mungu akamwambia, wekelea kwa hiyo mawe. Hiyo mawe, sababu hauna madhabahu, wekelea kwa hiyo mawe. Bwana apewe sifa. Akawekelea kwa mawe. Wakati aliwekelea kwa mawe, Mungu aliguza, ikawaka moto. Moto ikatoka, ikachoma hiyo sadaka. Hapo hapo akaelewa ako wapi. He understood right now he is in another world. He's not in the world of normality. Amen. Hayuko katika dunia ya kiberiti ambapo moto lazima itoke kwa kiberiti na iwekwe kuni, si ndi kweli?
Ili moto iweze kuwaka ama mafuta. Lakini hii inawaka kwa mawe ambayo haina kitu. Why? Tuna shift kutoka normal things. Can you turn to your neighbor, mwambie, here we are shifting right now. Si lazima upate kazi ukule. Si lazima ufanye kazi upate. Mahali ambapo mambo haifanyiki jinsi ambavyo tunavyotarajia ifanyike. Bwana apewe sifa. So he understood. Now hayuko katika dunia ya kawaida, lakini saa zile anaelewa ni wakati ambapo anaingia katika ndua za maombi, anaingia katika maombi, because the world of spirit, watu wanaishi katika maombi, watu wanaishi kujiona uovu wao na dhambi zao na makosa yao, na wanaishi kutubu, because they understand the world of spirit doesn't encourage any evil, I encourage any lies. It doesn't encourage any immorality. It doesn't encourage anything bad. So the next thing Gideon anafanya, anaingia katika magoti kutubu. Anasema, ole wangu, nimeona Mungu, nitakufa mimi, mwenye dhambi nitaangamia. Mungu anamwambia usiwe na shaka. The moment mtu anafikanga kuona makosa yake, anakuanga ameshift katika ukawaida. That's when he start to see himself. If you never see yourself, you are still in the world. Kama huwezi kujiona, unaona wengine, unaona vitu zingine. When you don't see yourself, the only thing that you can see is others. You just understand you are still a normal person. Wewe bado ni mtu wa kawaida, haujaingia in the world of spirit. But the moment we start kutoka katika rohoni, tunaachanga kusema wengine wanakaa hivi, wengine wanafanya hivi. Tunaanza kusema ole wetu, Mungu tusaidie, sababu tuko kwa shida. Praise the Lord. We start to see our mistake. We start to see our sin. In the book of Isaiah chapter 6, maandiko inasema wakati mfalme Uzia aliaga, mimi Isaia nikaenda kanisani hiyo siku. Kwani jamaa hakuwa anaenda kanisani. Nilipoingia kwa nyumba ya Mungu, nilipata makerubi na maserafi. Walikuwa wamejaa katika ile nyumba. Vitu ambazo zilikuwa za kuogopya, sababu si vitu za kawaida. Alikuwa na macho mbili pande hii, macho mbili mbele, macho mbili pande hii na macho mbili nyuma. Yaani zile vitu ambao aliziona ni zile vitu zinaonekananga na wenda wazimu. Ukikutana na mwenda wazimu akiwa anatoroka, elewa kuna kitu anaona wewe ambao hauoni, sababu uko rohoni lakini yako rohoni. Anaitorokea hiyo kitu ambayo anaiona. Sasa wakati Isaia aliingia kanisani hiyo siku, maandiko inasema alipata vazi imejaa ndani ya ile nyumba. Vazi ya Mungu ilikuwa imejaa. Mungu ameshuka na amejaa kwa kanisa. Hakukuwa na space ingine. The only next thing ambao aliona ni makerubi na maserafi waliokuwa wamepaa hapa angani. Hawakuwa wamekanyanga chini, sababu hao hawakanyangangi chini. Walikuwa wanapaa na mabawa. Macho walikuwa na macho mawili mbele, walikuwa na macho mawili nyuma, na macho mengine kando na kando. Walikuwa na macho wakiangalia, wakiwa amekaa hivi ameangalia mbele, alikuwa anaona nyuma na kila kando. Bwana apewe sifa. Rohoni kuna vitu ambavyo si za kawaida kama hizo. Kisha mstari wa 8 ukisoma utasikia akisema hivi, mimi Isaia nikasema ole wangu mimi, mimi nitaangamia. Praise the Lord. Wakati mtu anafika katika point ya kujiona na aone uovu wake ambao unaweza ukamwangamiza, anakuanga ametoka katika normality. He is in the spirit. In this case, Isaia ameshift kutoka kawaida. Chapter 1 ya Isaia anasema njooni wacheni tusemezane. The next thing ni judgment anasema. Na Isaia akimaliza chapter 1 anasema ole wenu, sababu mtaangamizwa na Jehova. Chapter 2 anasema mtaangamizwa na Jehova. Chapter 3 Isaia anasema mtaangamizwa na Mungu. Chapter 4 anasema mtamalizwa na Jehova. Chapter 5 anasema ole wenu sababu uovu unakuja uangamize. Soma hiyo Biblia utapata haya yote. Lakini chapter 6 anaelewa nitaangamizwa. Si wengine wataangamizwa katika chapter 6. Anasema sasa ni mimi. Meaning nilikuwa naona makosa ya wengine, sasa naona yangu. Because the moment you shift from normality, from carnal to spiritual, you start to see things that are not normal, things that you never see them in the physicality. Bwana apewe sifa. So akasema hapa nimeanza kujiona na nimeelewa mdomo wangu ni mchafu, naongeanga vibaya. Sasa hapo ndipo malaika alikuja.
Akamwambia usijali, akamweka kaa la moto achomeke hiyo mdomo, uchafu uishe. Baada ya amekula hiyo kaa, akasikia sasa Mungu ameanza kuongea, anauliza kuna mtu nataka kutumia, nitatumia nani? Praise the Lord. But now the problem is, Mungu akitumia mtu hamtumii katika physical world, anamtumia katika spiritual world, because God is a spirit. Sababu Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu kwa roho na kwa kweli, hao ndio wanaokutana na yeye. Sasa Mungu anaposema anataka kutumia kiumbe yake ama mtu, anamtumia katika rohoni, hamtumii kawaida. Lakini viumbe zimekatalia rohoni, zinaangalia mambo ya kawaida, mambo ambayo yako na mwisho. Now listen to me. Vitu za rohoni haziishi. Rohoni hakuna masaa, rohoni hakuna madakika, rohoni hakuna wakati, rohoni hakuna muda. Na watu ambao wanatumiwa na Mungu, they see beyond physicality. Ni watu ambao wanaona zaidi ya normal things, wanaona kuliko kinachoonekana. Bwana apewe sifa. Ni watu ambao hawako limited in the boundaries of the physical world. The physical world has a boundaries. Na watu wa kawaida wako na mipaka. Ndio maana hauwezi ingia Tanzania hivi hivi hivi. Lazima ukiingia ujue unavuka mpaka, na uelewe sababu navuka mipaka. Lazima niwe na stakabadhi za kuvuka mipaka, sababu we are living in the world of limitations. Dunia iliyo na vizuizi, dunia iliyo na mipaka. The physical means limits, but in the world of spirit there is no limits. In the world of spirit hakuna kiwete. Wale watu unapatanga kuku kwa njia wakiwa wanaomba pesa. Katika dunia ya kiroho wako na macho, wako na miguu, wako na mikono. Katika dunia ya kawaida ndipo hawana mikono. Lakini ukikutana na yeye rohoni, na hapa unapatanga hana mikono na hana mguu. Utakutana naye ametembea vizuri, anakuinulia mikono, anakuambia haleluya, uko salama. Lakini hapa duniani ni yule mtu anasemanga nipe, sababu hana miguu na hana mikono. He lives in the limitations. He lives in the world of limits. Ni dunia ambayo inasema ili ukae vizuri lazima uwe na pesa. So we live under the limits. We live under what limits you. Tunakula kulingana na limits ambayo tuko nazo. But the moment we understand the world of spirit, we start to shift out of limitations of normality and we enter in something else that is different. Chochote ambacho utawahi kuwa nayo katika roho kitadumu milele. Bwana apewe sifa. Kitakuwepo hata baada ya haya maisha. This life is very short. But after this life we still continue to live. But kuishi ambao tutaishi katika hiyo dunia ingine, ambao Gideoni aliamua, well, wacha ni shift. Kama mimi ni mkubwa, wacha ni shift katika normality niingie in the spirituality. Akalete sadaka. Alipoleta sadaka, ilipochomeka, ilipoisha, alipoanza kuona makosa yake, akaanza kuyatubu. Akasema ole wangu, akaambia usijali, niko hapa, nitakusaidia. But right now I want to show you, to help you kuona rohoni, ujue ni kwa nini mambo haijakuwa sawa katika kawaida, ilianza rohoni. Akamwambia sasa nataka uangalie rohoni, lakini kabla haujaenda hapo, umewekelea kwa mawe, tengeneza madhabahu. Naongeanga na watu ambao wako na madhabahu, watu ambao wametengeneza madhabahu. Niambirie mwenzako, tengeneza madhabahu. You are too busy na kazi zako na shughuli zako. Uko busy sana na mambo ya kawaida. Uko busy sana ukitafuta pesa. Tengeneza madhabahu, because the world of spirit communicate with an altar. Bwana apewe sifa. Inazungumzanga na madhabahu. Mahali hakuna madhabahu haizungumuzi. Amen. Mungu anamwambia Abrahamu, sasa Abrahamu, tengeneza madhabahu. Chapter 15 anamwambia nitengenezee madhabahu, because mahali kuna madhabahu kuna kuanga na milango ambayo imefunguka. Kuna kuanga na malaika wanashukanga juu, wanateremuka chini na wanapanda. Maandiko inasema mahali alipotengeneza madhabahu, Yakobo kijana wa kijana wake alilala pale. Ile mawe ambayo alikuwa ameambiwa aitengeneze, aliwekelea kichwa yake hivi. Hapo hapo malaika wakaanza kushuka mbinguni wakiteremuka, wanashuka chini na wanapanda. Meaning wanajeshi wa mbinguni walikuwa pamoja na yeye, sababu amekaa mahali kuna madhabahu.
Praise the Lord. Amekaa mahali ambapo kuna madhabahu iliyotengenezwa. The beginning of abnormality begins wakati ambapo madhabahu imekuwa raised. When they raise the altar, that's when the abnormal things start to happen. Bwana apewe sifa. Even though imeanza kwa kutoa sadaka, ametoa tu sadaka, wakati ametoa sadaka mambo ikaanza kufanyika. Lakini for the continuity of the things that God is about to start to do in your life, can you tell somebody this one? Mambo ambayo Mungu anataka kuanza kufanya katika maisha yako. For the continuity of the things that God is about to start to do in your life, you better build an altar. Wahubiri hawaelewi. Because the only thing that everyone is all about, toa pesa za kutengeneza madhabahu, toa sadaka ya kuinua madhabahu. Madhabahu hainuliwi na sadaka. I tell you again, sadaka ni ya kutolewa kwa madhabahu. Sadaka sio ya kutengeneza madhabahu. Sadaka sio ya kujenga madhabahu. Sadaka ni ya kutolewa kwa madhabahu. The mistake ambayo tunafanya is the same mistake Gideon alifanya mwanzo. It is the same mistake ambayo inasababisha tuombe usiku na mchana and God is not answering our prayer. Why? Because we never connect to the spiritual world. The spiritual world doesn't demand the sacrifice, it demands an altar first of all. Sasa malaika akageuka akamwambia, verse 24 ya hiyo kitabu tunasoma, Judges chapter 6 from verse 24. Mungu akageuka akamwambia, jameni Gideoni, kama unataka tuambatane na wewe, nitengenezee madhabahu, sababu sitakuwa nakuja vile nimekuja kila wakati. Raise an altar for the continuity of the blessings and the wonders that you want to see. You must build an altar for me. And in this case, it's a holy altar. Listen, kuna madhabahu ya kila aina, but there is a holy altar that God's demand. Sasa namwambia nitengenezee madhabahu matakatifu, na ukitengeneza hii madhabahu, I still have another understanding, I God, ya kwamba baba yako ameinua madhabahu chafu. In this case, madhabahu si madhabahu, lakini madhabahu ina depend imeinuliwa na nani na ni madhabahu ya wapi. So there is a holy and there is an evil altar. There is a holy altar. Kuna madhabahu takatifu na kuna madhabahu chafu. But in this case, anaambiwa raise my altar because there is still another altar that your father raised. But the altar that was raised by your father was not to connect to God. It was not to connect to the spiritual world of Holy Spirit. It was to connect to the spiritual world of the kingdom of darkness. It is a dirty altar ambayo inasababisha watu waunganike na ulimwengu wa rohoni, lakini roho mchafu. Lakini nitengenezee ambapo wewe utaunganika na ulimwengu wa rohoni ambao ni roho msafi. Gideon is not still understanding, but the God is still trying to help him understand ya kwamba dunia ya kiroho na maisha ambayo mnaoyaishi, unless you shift the standard of carnality and come to the standard of spirituality, you cannot see the success that you want to see. So the next thing that Gideon did, aliinua madhabahu na akatolea Mungu sadaka katika ile madhabahu. Madhabahu ni kitu ambayo imeinuliwa kama hii. Madhabahu ni nyumba kama hii ambayo imewekwa hizi vitambaa ambazo unaoziona. Madhabahu ni mahali kama hapo ambapo kuna kinanda kama hiki ambapo kinaiba. Alipotoa ng'ombe ya kwanza, malaika akamwambia, sasa ninataka ufanye kazi ya kubomoa madhabahu. Nataka ufanye kazi ya kubomoa madhabahu. Lakini kabla hujafanya hiyo kazi, toa sadaka hapa katika hii madhabahu. Why? Kazi ya kubomoa madhabahu ya giza inamaanisha umeanza vita katika ulimwengu wa kiroho. You begin a war in the spiritual realm. Now, beginning a war in the spiritual realm, you must understand the position where you are in your own altar. Katika madhabahu yako. Please understand me. Tunapotoka hapa, purpose to build an altar for God. Just purpose to build yourself an altar. Kutengeneza madhabahu wewe mwenyewe, madhabahu ya Mungu. Now, after giving this sacrifice, anaambiwa, there is something else I want you to do.
I want you to engage in a war. Na battle ambayo utapigana saa hii ni kubomoa madhabahu iliyosimama. Na hii madhabahu ilitengenezwa na baba yako, si mtu mwingine. Hii madhabahu ni wazazi wako walianzia. Hii madhabahu si wewe umeanzisha. Na haijatoka mbali, imetoka kwenu. Bwana apewe sifa. Enda ubomoe. Sikiliza, madhabahu haiko rohoni, iko physical. Unajua tunaweza kuwa tunaongea kuhusu madhabahu unafikiria ni kitu ingine ambao haionekani. This is where we offer our sacrifice. Hapa ndipo sadaka zetu zinakubalika, tunapata kazi. Zinakubalika, tunaishi bila kufanya kazi na tunakula. Kama saa hii inakubalika kwa hii madhabahu ambayo wewe hujaijenga, what about kama utajenga? Sitakubalika kabisa. Praise the Lord.